Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimetokea hapo jana. So kama ulikuwa huna habari ni kwamba kulikuwa kuna hii ngoma ambayo inakwenda kwa jina la Tetema ambayo ilifanywa na Rayvanny pamoja na Diamond Platnumz kama miaka miwili iliyopita. Lakini kuna msanii kutokea pande za Colombia ambaye anafahamika kwa jina la Maluma, mmoja kati ya wasanii wakubwa sana duniani. Alivutiwa na hiyo ngoma na alitamani awepo katika hiyo ngoma, so alimwomba collab Rayvanny, na kweli Rayvanny akaona hii ni opportunity, yani ni nafasi nzuri tu ya yeye mwenyewe kujitangaza mziki wake. Kwa hiyo bwana, ngoma ikabidi wafanye kazi hiyo pamoja, lakini imebadilishwa jina kutoka kwenye Tetema mpaka Mama Tetema. So baada ya hapo sasa ni kwamba wamefanya collab imetoka juzi na sasa hivi ina views zaidi ya milioni 2 katika page ya YouTube ya huyu msanii anaitwa Maluma ambaye sasa hivi ana subscriber takriban milioni 28. Kwa hiyo bwana, ngoma imeachiwa na of course huyu jamaa bwana alikuwa nominated katika tunzo za MTV EMA kwa mwaka huu hapa 2021. Na pia vile vile alipata nafasi pia ya kuperform katika tunzo hizo. Hivyo basi katika hiyo nafasi ya yeye kwenda kuperform ikabidi amuombe pia Rayvanny awepo katika performance. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana. Kwa hiyo Rayvanny bwana akapata shavu la kwenda kuperform katika tunzo hizo za MTV EMA alongside huyu jamaa anayefahamika kwa jina la Maluma. Kwa hiyo tunzo bwana zimefanyika usiku wa jana na of course tumecheki bwana, tumeona kweli wameperform pamoja. Ilikuwa ni bonge moja la show, ni bonge moja la heshima. So na yeye mwenyewe pia huyu Maluma kwa vile alikuwa nominated katika moja kati ya tunzo hizo za MTV EMA usiku wa jana alinyakua tunzo hiyo. Kwa hiyo Maluma bwana ameshinda tunzo ya Best Latin Act, yani mwanamuziki bora wa Kilatini, yani wale wa Latino, watu wanaoongea lugha za Kilatino bwana, wana miziki yao. Kwa hiyo yeye ndo amekuwa msanii bora wa Kilatino kwa mwaka huu hapa 2021 katika tuzo hizo za MTV EMA. So page kibao hapa Bongo pia zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Ameandika hapa bwana, Maluma ameshinda tunzo ya Best Latin Act ambapo alikuwa anawania kipengele hicho pamoja na J Balvin. Nadhani unamfahamu J Balvin, ni yule jamaa ambaye ameimba Despacito, Shakira, Bad Bunny, Rosila na wengine kibao. So hicho ndo kitu ambacho kimetokea bwana kwa upande wake Maluma. Lakini sasa tukija kwa upande wa Rayvanny, kama nilivyokuelezea kwamba Rayvanny bwana amepata shavu la kuperform pamoja na Maluma. Rayvanny bwana, ni kwamba tunaweza kusema tu kwamba Rayvanny ameandika historia kiukweli kabisa kwamba huyu ndo msanii wa kwanza kabisa kufanya hiyo performance huko Marekani katika hizo tunzo za MTV EMA. Hakuna Mtanzania yoyote yule au Mwafrika yoyote yule ambaye ameshawahi kuperform katika jukwaa hilo. So msanii wa Bongo Flava kutoka Next Level Music NLM Raymond Mwakyusa maarufu kama Rayvanny amekuwa msanii wa kwanza kutokea Afrika kuwahi kutumbuiza kwenye tunzo za MTV EMA, yani ni Europe Music Awards kwa mwaka huu hapa 2021. Hafla ya tunzo hizo ambazo zimefanyika usiku wa kuamkia leo Novemba 15, 2021 nchini Hungary, katika ukumbi wa Budapest Sport Arena. Rayvanny alipanda jukwaani na star wa Colombia walioshirikiana wote katika wimbo wa Mama Tetema ambaye anafahamika kwa jina la Maluma. Maluma na Rayvanny wametumbuiza ngoma hiyo kwa mara ya kwanza usiku wa kuamkia leo, na sasa tayari ngoma hiyo inapatikana kupitia majukwaa mbalimbali ya kustream muziki mitandaoni. So hicho ndio kitu ambacho kimetokea. Sasa baada ya hii issue kutokea, yani Rayvanny kuperform na of course bwana show bwana imeonekana mpaka huku Tanzania, Diamond bwana akiwa kama moja kati ya mabosi wa Rayvanny, kwa sababu nafahamu kabisa kwamba level ya sorry ile lebo ya Rayvanny Next Level Music ipo pia chini ya Diamond Platnumz. Kwa hiyo bwana Diamond akiwa yuko kama akiwa proud na msanii wake wa kutoka Wasafi, ameweka posti ya hiyo performance yote ambayo performance hii bwana ilifanyika na Rayvanny pamoja na Maluma usiku wa jana huko katika huo ukumbi wa kule Hungary kama nilivyokuelezea katika hizo tunzo za MTV EMA, ambapo bwana katika hii post ndio iliyozua mjadala mzito, ni kwamba ametupa dongo kwa Harmonize. Yaani Amemsifia Rayvanny alafu akamkandia Harmonize, yani ametupa kijembe kwenda kwa Harmonize, kitu ambacho leo kimeamsha mambo mazito. Na leo kama utakuwa uko karibu na channel yetu, basi utajua mengi mengi yameibuka. Ninaweza kusema tu kwamba kiufupi, kusema tu kiufupi na kiukweli ni kwamba mji umechafuka, bifu limerudi upya kati ya DIAMOND Platnumz sasa na Harmonize. Yani bifu la DIAMOND na Harmonize ndio kama limeanza, na yote hayo yametokana na hii posti ambayo ameiweka leo DIAMOND katika ukurasa wake wa Instagram, kitu ambacho kimemkera Harmonize kupitiliza, na ameamua aongee vitu vingi sana. Nitazungumzia vitu ambavyo Harmonize amereplay kwa DIAMOND katika video inayofuata, lakini kwa sasa hivi ngoja nikuambie kitu ambacho DIAMOND amekizungumza ambacho kimemkera na kumtibua Harmonize. So baada ya Rayvanny bwana kuperform, DIAMOND ameposti hiyo show nzima kati ya ambayo alikuwa ana perform Maluma pamoja na Rayvanny katika show za katika huo ukumbi au katika jukwaa la MTV EMA. Yani MTV ni channel kubwa sana duniani so katika hiyo MTV Europe Music Awards ni kwamba DIAMOND baada ya kupost akaandika hapa chini katika caption kwamba the first African artist to perform MTV EMA Rayvanny Chui, akiwa anamaanisha kwamba msanii wa kwanza kabisa kutoka Afrika aliye perform katika ukumbi wa MTV EMA Rayvanny Chui. Ninawakumbusha msanii wa kwanza Afrika kuperform MTV EMA anatokea Tanzania, mkoa wa Wasafi, na sasa ni rais wa Next Level Music Mheshimiwa Rayvanny. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa nidhamu na fadhila. Vijana wenzangu, tujifunzeni kuwa na nidhamu na fadhila ili sanaa zetu zitufikishe mbali zaidi na tusiishie kwenye miadarati. Alafu baada hapo akaweka hashtag WCB for life, hashtag next level music, hashtag tetema. Sasa hiki ni kitu ambacho hili ni dongo. Akisema miadarati ni kama vile hii inaonyesha kabisa kwamba DIAMOND ameungana na Baba Levo, kwa sababu Baba Levo naye pia anamwambia kwamba Harmonize anavuta bangi na vitu vingine kama hivyo, mioshi mingi kichwani. Sasa hii alivyozungumzia tena hapa miadarati pia ndo yale yale, kama vile amejiingiza tena katika yani yeye na Baba Levo amejiingiza wako pamoja kumkandia Harmonize. So hiki kitu bwana ni kwamba kimemchefua Harmonize, amechukia na ametoboa siri nyingi sana kuhusiana na DIAMOND Platnumz. Lakini kwa sasa hivi tunaishia hapa. Kama unataka kufahamu zaidi, fuatilia on the next video, nitaelezea tena kiundani kitu ambacho Harmonize amezungumza baada ya DIAMOND kuweka hii post katika kurasa wake wa Instagram pale, katika ile posti kabisa permanent post, akiwa anamsifia Rayvanny na kumpongeza, lakini akamkandia Harmonize kisirisiri, yani ile low key. Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kusubscribe. See you on the next video.